Ah,
Ah, new daddy in town, new daddy in town. Kuna deki. Anaitwa Busy Babylon, Busy Babylon, new daddy in town.
that's what's up, that's what's up.
Sasa yani ujue maisha lazima yabadilike.
Vipi sasa mzee wangu? Ndio.
Sasa hivi nitegemea kama sijakukuta na Nido na kukuta na Cerelac ama na kukuta na Pampers.
Ndio. Ah. Hicho unachokizungumza ni sahihi kabisa kwa sababu hata naenda hapo kati hapo kuchukua Pampers.
Sasa je, nilijua. Unajua, alafu asikuongopee mtu. Mtoto akija kipindi unamhitaji raha.
Sana.
Mimi hakuna kitu kinachonikwaza kama mtasema bahati mbaya. Amnaga bahati mbaya bwana.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya inatokea wapi bwana?
Unaendaje shamba kupanda mbegu alafu unafukia?
Kwa sababu unamuuliza mtu bahati mbaya ulibakwa?
Hapana.
Oh, hapana, lakini hatukuwa muda sahihi. Kwa nini mlikubaliana? Kuna vitu kibao vya kupambania. Safi.
Ndio.
Anaitwa dogo anaitwa nani?
Anaitwa Segila.
Nani?
Segila.
Segila.
Ndio.
Ndio nini?
Si jina la ukoo hilo, jina la nyumbani kabisa.
Mimi nasema jina la mwanao, achana la ukoo.
Ndio jina la mwanangu, yani shangazi yake kamchagulia jina aitwe Segila, abebe jina la ukoo.
Segila. Ah! Ese.
Vipi wewe?
Yaani shangazi yake ambaye dada yako yule.
Dada yangu sasa.
Yeye dada yako ana watoto wangapi?
Ana watoto kama watatu.
Mtoto wake mmoja anaitwa nani?
Anaitwa Leila, Milfati na Nuriati.
Mwingine? Kwani asingewaita wakina Segila 1, Segila 2, Segila 3?
Sasa dada watoto zake mwenye mamlaka kutoa majina ni mume wake.
Ila wewe watoto zako?
Watoto zangu mimi kwa sababu dada na mimi hapa, baba mmoja, mama mmoja.
Uchizi huo. Huo uchizi Babiloni wewe.
Sauti.
Cha mambo ya kipumbavu. Na mtu mzima unakuwa kama mweu naye. Kuna muda mwingine unafanya vitu vya kipumbavu bwana wewe.
Nanga, nanga, nanga nisikilize basi. Yaani ukoo ukiamua
Wewe nisikilize, sio ukoo ukiamua haya maisha ya kwako wewe. Unaendaje kumpa mtoto jina Segila bwana? Wewe umemfikiria mtoto anakuwaje? Yaani anza kumfikiria darasani. Anza kumfikiria kwanza, mfikirie kwenye makuzi yake Segila.
ndio.
Mfikirie darasani Segila. Aya, mfikirie huko primary, mfikirie sekondari, mfikirie chuo, mfikirie sasa kawa mkubwa, maisha yake yatakiwa yaende, unamuita Segila. Alafu hivyo vitu, labda nikwambie kitu kimoja. Hivyo vitu vya kuwapa watoto majina ya ukoo, sio majina, mnaenda kuwapa laana. Kwa sababu ngoja nikwambie, huyo Segila mwenye mkimtafuta huyo Segila mwenyewe utakuja kugundua alikuwa mwanga, alikuwa mganga, alikuwa anaendesha hizi tiba za asili, alikuwa anafanya endo ili mtu akapate mtoto kwenye mizimu. Segila ndo alikuwa anatumika, ndo hapo mtoto anaanza kuwa na vitu vya ovyo sasa.
Unajua kitu kimoja nanga uelewe. Sisi tusibadilishwe na majina haya tulioletewa. Tuna uhalisia wetu.
Ehe. Kabisa nalijua hilo.
Sijui unaelewa. Wewe jina lako la mwisho si Nanga Litete?
Ndio.
Litete ni jina la nani?
Nisikilize sasa. Nisikilize kitu kimoja. Umeona Nanga?
Litete.
Sijui unanielewa. Mimi sikatai hilo Segila kuwepo kwenye jina la mtoto. Ila ungemwanzishia maisha yake mapya mtoto.
Sasa mtoto kapewa jina la ukoo lina
Apewe na nani? Wewe ndio baba, wewe ndio unamlea yule mtoto, mzigo wa kwako wote wewe yule. Yule mtoto akiwa mwizi anakuangalia wewe, sio shangazi.
Kwa nanga,
Unaenda kumpa mtu jina, mtu alikuwa mlevi zamani ndio mtoto aje. Unajua jina linaumba. Jina linaumba hadi kwenye vitabu vya maandiko kabisa ya Mwenyezi Mungu, jina linaumba. Tuwape watoto majina. Mbona majina yako mengi mazuri?
kwa mimi nipingane na familia wao wanavyoamua.
Bro, yani kama familia inaenda kufanya kabisa, unaenda kutengeneza familia ya ovyo alafu unakubaliana na hiyo familia. Yaani mimi siwezi kukubaliana nayo hata mara hii. Yaani mimi sasa hivi nilishasema hivi. Siwezi kumpa mwanangu jina la mama yangu, siwezi kumpa mwanangu jina la baba yangu. Nimeyaona maisha yao. Na kuwa hivi naona mama ni dhaifu kiasi hiki, baba ni mtu hapa. Yaani mfano kama babangu ni mtu wa kulizika. Ana hata mia ila ni mtu wa kulizika. Alafu mimi mwanangu si bwana nimwite fighter.
Kwa hiyo kuniambia mimi nimbadilishe jina mwanangu.
Bro, kabla sasa hivi mtoto hajafikisha hata miezi 10, badilisha jina. Badilisha jina, alafu badilisha kwa nguvu kubwa kweli kweli kwamba huyu mtoto asiitwe fulani. Kwa sababu wewe mfuatilia huyo Segila, sio Segila, si ndo alikuwa mlevi jamani. Wewe hunywi pombe, mtoto atakuja kuwa mlevi kwa sababu ya majina hayo. Wewe ushawahi kuona mtoto analia wewe, anyamaza, unaambia mpeleke kwenye kaburi la babu yake. Unajua kukutana na hiyo? Au unakuta mtoto sio anafanya, anaambiwa ah, huyo jina sasa tabidi awe mtu fulani.
Nimekutana naye.
Uje kukutana na hivyo vitu? Ndio sisi wa Afrika.
Nimekutana naye.
Mimi sisemi wewe sasa hivi ukamuite sijui Cletus. Mr. Kilo. Ila tunaweza kuwapa majina ambayo yako sawa.
Ila sikiliza, nisikilize basi.
Lizange, tukae.
Unajua kama nakuelewa.
Lakini usimuite jina la mtu ambaye wote tuli, yani mimi, yani tuko nini, unaweza kusema Chipokela. Wewe mwenyewe unaitafuta maana yake.
Ila usitengeneze mtu ambaye ataenda kuwa kama bwana. Siku zote jina la kulisi linaendana na tabia. Yaani kuna mtu unasikia yaani huyu Segila mtupu. Mmemwita mtoto Segila, tabia anazifuata za yule mwenye jina. Sasa bora tabia ziwe nzuri, vipi zikiwa mbaya? Umelifikiria hilo? Umemfikiria mtoto itakuwaje? Hivi kwa maisha yetu tunavyoishi hapa sasa hivi mjini hapa, kuluputinda mwanao mganga. Inakuwaje kakangu? Haya, kuluputiti mwanao mwanga. Inakuwaje? Haya, ti mwanao mwizi. Kwa sababu lazima tuangalie hawa wenye majina ili kuwaje. Mimi bwana nisikuongope. Mimi umeona mtoto wangu.
Ndio.
Mimi yani mwanamke ana mimba, nimepeleka Mnazi Mmoja. Kajifungua, imepigwa simu. Bwana kajifungua wa kiume. Kaambia sawa, jina, nikamwambia nakuja. Lengo langu kwanza nione wapo watu gani. Nifika pale nimekuta mama, nimekuta ndugu zake mwanamke. Sasa huyu kila mtu kaanza. Huyu kataka jina hili, huyu kataka jina hili. Nikawauliza kitu kimoja, baba wa mtoto nani? Fulani. Huyu mtoto changamoto zote ana clear nani? Fulani. Sasa huyu ataitwa fulani. Sijataka mwanamke aseme nini, sijataka mama aseme nini, wale tuwaheshimu. Mama amezaa, mama amenizaa, ambaye ni bibi wa yule mtoto, lakini mamlaka ninayo mimi. Mimi ndo naenda kumtengeneza yule mtoto aje kuwa nani. Tusikubaliane tu kwa sababu eti huyu shangazi, huyu nani. Mimi nakwambia sasa hivi hapa mtoto tayari aanze hapa, mama njano imemkuta. Wewe unafikiri anatoka kijijini anakuja huko?
Hapana.
Si wewe unaenda kupambana hapa ukakope huku ukakope huku. Ah, kwa nini unakubali mtoto aitwe majina ya ajabu ajabu? Bizi, hatutakiwi kubadilisha mila na desturi zetu, lakini tuchukue zile zilizokuwa sawa, tusichukue hizi za kupotosha. Kwa hiyo ina maana kama tunakubaliana na mila na desturi ndio watu waendelee kukeketwa.
Hapana, haiwezekani.
Haya, tunakubaliana na mila na desturi ndio watu waanze kulisiana. We mtu kafa na ukimwi, ila kwa sababu mila zinasema eti tunatakiwa tulisi, tumchukue hivyo hivyo, na ukaenda kulivaga ukimwi, inawezekana vipi? Na kwanza kwa nini ulisi mtu ambaye haeleweki? Wao walipendana wao, wewe umempenda mtu mwingine, ishi maisha yako. Lakini kwa sababu eti mila na desturi, kaka kafa tena, wewe ukalisi mke wa kaka, ujinga. Kuna mila za kuachana nazo, kuna mila za kuzikumbatia. Sehemu ya kwenda kusema shida zetu zile tuendelee kuzienzi vizuri. Kwa sababu kuna magonjwa haya mtu unahangaika hospitali wanakuambia kajaribu sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio sehemu zile sasa. Tukiwa tuende tunazungumza vitu vinakaa sawa, lakini tusiende kuchukua vitu vya ovyo bwana. Wewe mtoto huwezi kumuita Segera bwana, ndio hapo hapo utakuta mtu bwana, mimi sikufichi.
Nanga sikia basi. Wewe nikachukue Pampers nikirudi natoa jina nalolitaka mimi.
Toa jina, mpigie azana, shughuli ishi. Wewe ukianza eti mambo ya ajabu ajabu, Segera sio nani, ndio atakuja kuleta vitu vya ajabu, mtoto usiku kilio wewe.
Alafu kila siku analia sasa hiyo usiku.
Si umeona? Si umeona? Si umeona? Hapo ndo utaambiwa mpeleke kaburini. Ukishampeleka kaburini mtoto anaanza kuchanjwa chanjwa humu humu humu, achana na hivyo vitu. Mtoto anaitwaje Segera bwana?